Mtazamaji wetu, tumefika wakati wa kukuletea kipindi cha uchambuzi wa Biblia. Na jioni ya leo pia tunafurahi kukualika katika runinga yetu ya Hope Channel Kenya kutoka hapa Nairobi. Na hapa tukiwa studio tunataka kujadiliana jambo hili ambalo linapatikana katika Waefeso 5, jambo ambalo pengine limekuwa tata kidogo na watu wamesumbuka nalo, lakini najua walimu tulionao hapa wana ujuzi wa uwezo wa Roho Mtakatifu kukuelezea jambo hili. Na pengine kabla tuanze kipindi chetu, nikubali nimlete Mwalimu Fred atufungulie kwa ombi.
Tunaomba. Muumbaji mfalme uishiye mbinguni, asante kwa nafasi hii. Tunashukuru jina lako kuu ambao umetuweza kutufikisha wakati mwingine mzuri tuweze kujadiliana neno lako. Tunapoanza mkutano huu, kuwa pamoja nasi hadi mwisho, kwa jina la Yesu naomba tukiamini.
Amina.
Amina.
Asante mtazamaji, ninao walimu watatu pamoja na mkalimani wetu wa ishara. Pengine leo tu nibadilishe mtindo kidogo. Mkalimani wetu wa ishara ni ndugu yetu Philip Omondi. Ndugu yetu, karibu kwenye kipindi, najua una njia zako za kuwasalimia na kuwaamkua watu wako. Pia tunaye mwalimu wakati mwingine tunasema kuna watu si warefu sana, watu wafupi. Anaitwa mwalimu Jones Keter Kiprono, Jones Kiprono Keter.
Keter.
Salimia watu wa Mungu.
Asante mpenzi mtazamaji, na kusalimu ujambo, andamana nasi mpaka mwisho wa kipindi. Karibu.
Asante. Mwalimu Keter anatoka kule Kitengela kwa Mavumbi. Inaitwa Vumbi Kistan. Pia tunaye mwalimu mpotevu. Mwisho alikuwa kwenye studio hii nafikiri ni mwezi wa 12 mwaka uliopita, sio? Mwalimu Fred Onyango ni mwalimu ambaye ni swahiba wangu kwa muda. Nafikiri tunafahamiana miaka kama 20 na kitu tangia tujuane.
Kabisa.
Na tulihubiri nafikiri mkutano wa kwanza tukifanya ukianza mhadhara, yani ile debate na Waislamu, nafikiri tulikuwa wakati bado ulikuwa kijana, kizungu kinaitwa young and full of life. Mwalimu Onyango, karibu kwenye kipindi.
Jambo mpenzi mtazamaji, karibu sana katika uchambuzi wa Biblia.
Mwalimu Onyango kwao ni Bungoma. Najua anaitwa Onyango lakini ni Mluya Mjaluo. Mwalimu ambaye anafuata ambaye wa mwisho ni mwalimu wetu Aldrins, hiyo ndio jina la mtaa, Edwin Okoth. Karibu mwalimu.
Asante ndugu mtazamaji, tuandamane sote tukajua mapenzi ya Mungu kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Karibu.
Asante mtazamaji, mimi naitwa Peter Sitati, lakini kabla pengine ni tuanze kipindi chetu na tukujuze mada ambayo tuko nayo leo, nikubali niweze kukualika katika mkutano wetu unaitwa Hope for Africa, jina kuu Hope for Africa, ambao unafanyika hapa New Life SDA Church, 5th Ngong Avenue. Mkutano huo una watumishi wazito tu ambao watakuwa wanatuhudumia pale. Kwanza tunaye Pastor Mark Finley ambaye atakuwa anatuletea nafikiri mahubiri makuu. Na pia tuna Pastor Mbaga. Unajua kuna watu ambao unataka kuwasikiza. Pastor Mbaga sana wa kazi hii ya kuhubiri na uinjilisti. Mtazamaji, kama hauwezi fika Nairobi New Life 5th Ngong Avenue, tizama runinga ya Hope Channel Kenya. Kuanzia anza tu saa 8, usiende mbali, usibanduki. Na ikiwa pengine inakuwa vigumu, pengine hauko karibu na runinga yako, nenda kwenye simu yako tu, tafuta HCK, enda tu Google ama mtandao wote, andika hck.co.ke, utatupata pale na utaweza kutizama kipindi hiki. Sasa waume na wake wote tunawakusanya, tunawapeleka msalabani. Katika kitabu cha Efeso 5, Paulo kuna maneno anayasema, nafikiri tulisoma wiki iliyopita mstari wa kwanza mpaka wa 20. Sasa Paulo akaweka maneno fulani ambayo yalikuwa msingi sana katika Ukristo wetu na katika Injili haswa. Anapofika mstari wa 21 kuna kitu anakisema.
Nasoma.
Ninasema.
Hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo.
Anasema tunanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Kumbuka kwamba walimu, kwamba huku kunyenyekeana ama neno hili kunyenyekeana ni maana kwamba watu hawajiinui. Kuna njia ambayo Ukristo inastahili ionyeshwe. Unajua Ukristo kifani ni Kristo mwenyewe. Sasa yeye ndiye alileta kielelezo cha kuonyesha vile mtu anastahili akae. Sasa hii mambo yote ambayo tutayasema leo Mwalimu Edwin, pengine tu katika muktasari.
Asante. Ndugu mtazamaji, kwenye mada hii yetu ya leo, waume wake, Alafu tunakutana kwenye kituo cha msalaba. Kwa muhtasari ni kwamba taswira tunayopewa katika kitabu cha Efeso ni kile ambayo wengine wanaita ni kama video, ni kama drama.
Kama drama.
Halisi yake ni kwamba kielelezo haswa ni Kristo na kanisa. Kwa hiyo wanaume wana sehemu ya kuishi na kuiga mfano wa Kristo.
Kweli.
Kisha wake wana nafasi ya kuishi na kuiga maisha ya kanisa kwake Kristo. Ndo nikatumia neno drama kwa sababu kuna kielelezo tulichopewa, alafu sasa kuna makusudi yanayotarajiwa kutoka kwetu. Kila mmoja ana wajibu. Kuna wajibu la mume kama kichwa cha nyumba, na yeye pia ana kichwa chake ambayo ni Kristo. Tena Kristo ni kichwa basi cha mke na mume. Kwa hiyo mahusiano yapo ya aina mbili hapa, Kristo na kanisa ikiwa ndio halisia, mke na mume ikiwa basi ndio mwigo. Lakini lengo haswa ni ya kwamba tukaweka kufika katika nini, ule ukamilifu ambao Mungu amekusudia. Maana hatima yake ni ndoa ya Kristo na kanisa katika umela na pamoja.
Asante Mwalimu Keter.
Naam.
Unajua kama sote tunakutana kwa Yesu msalabani, inamaanisha pia tumeletwa karibu.
Kabisa.
Endelea mwalimu.
Asante. Mpenzi mtazamaji, tunapoangalia ni kwamba Kristo akiwa kama naweza sema ni nguzo na mwanaume ambaye amelinganishwa na Kristo wanapokutana na mke wake, Biblia inasema kwamba wanakuwa kitu kimoja. Na unaangalia ni kwamba sisi zote tulikuwa tumepotea.
Ndio.
Kristo akafa kwa ajili yetu.
Ndio.
Inamaanisha kwamba kuna jambo ambalo alilitenda ndipo akatuleta pamoja. Sasa kuna mfano imefananishwa kama vile mwalimu imefananishwa na familia, ndipo tuweze kuelewa ni kiini gani Kristo alifanya pale msalabani. Na pia tunapotaka kuelewa ni nini Kristo alifanya msalabani, tunaichukulia ile kitu ambacho sisi huwa tunajua, familia. Na tunajua mwalimu kwamba family ama familia ni the basic unit ya society. Pasipo familia hata ya kanisa, basi hakuna kijiji.
hata ya kanisa,
Kama hakuna kijiji, hakuna watu ambao wanaingia kanisani.
Naona unafikiria kinyumbani.
Pasipo kanisa, pasipo familia hamna kanisa. Sasa tunapoangalia vile bwana na mke wanaletwa pamoja katika ndoa, sisi zote tumeshuhudia ni kwamba wanapokutanishwa pamoja wanakuwa kitu kimoja. Chenye Kristo alifanya msalabani akatukutanisha walio kwenye dhambi, akatukutanisha na Baba, wote tukakutana pale msalabani.
Mwalimu Fred.
Naam.
Unajua Biblia inasema Mungu ni upendo, Yohana wa kwanza 4. Nasema Mungu ni upendo. Alafu hapa tunaambiwa tunyenyekeane. Je, shida tulionayo kwa kanisa leo ni gani katika jambo hili? Na sisi Paulo anastahili atuambie nini katika aya hiyo 21?
Kwanza unaposikia nyenyekea, iko na utiifu ndani yake, iko na upole, alafu iko na upendo ndani yake.
ndio,
Na unajua hata kabla sijafika hapo mwenyekiti kidogo, unajua unapozungumzia wake na waume msalabani, labda kuna mtu ambaye anatazama mbali anashindwa, hao wanawake na wamesulubishwa kuna shida gani inaendelea? Tunapozungumzia msalaba Paulo anaozungumzia, Biblia ni taswira tofauti. Maana Paulo anasema kwa Korintho wa kwanza 1:18 kwamba kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa kwalo ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo tunakuta nguvu ya Mungu imeleta mume na mke pamoja. Kwa hiyo wakiwa pamoja, kichwa kinakuwa ni Kristo. Na Kristo akiwa kichwa, mume anajifunza kwa Kristo, alafu mke naye anakuwa mtiifu kwa mume wake. Kwa ule upendo ni maana mume ametoa kwa Yesu. Lakini mume akitoa nje ambayo si kwa Yesu, ile familia inakuwa si nzuri, familia inavurugika. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu utiifu, ni kwamba ni upendo halisi ambao uko ndani na ni nguvu ya Mungu ambayo inafanya kazi ndani ya hii familia. Ndio unaona shetani aliharibu familia kwanza. Maana familia ndio kanisa na familia ndio bikira halisi Mungu anakuja kuchukua. Huo ndio upendo unaozungumziwa.
Amina. Unajua wana wa Israeli wakiwa Misri waliokolewa kifamilia. Wana walipaka katika miimo ya nyumba zao na wokovu ukapatikana pale. Sasa pengine tu tupate kuelewa Mwalimu Edwin. Wanawake wanaambiwa nini na Mungu?
Mwalimu alipoachia Ndugu Onyango, ni kwamba ndoa haipo kama Kristo hayupo.
Kweli.
Kwa hiyo kile ambacho msalaba kiliweza kutufikishia mwanzo kabisa ni mpango halisi wa wokovu, tukafanywa wana.
Kweli.
Kwa hiyo kituo ambacho mume na mke wanapokutana ni miguuni pake Kristo alipoondoa kafara, ambayo tukisonga mbele tutakuja kuona kumbe ndio mahari ambayo tunakuja kuzungumzia hapa mbele. Ni kwamba sasa kwa sababu ya jinsi ambavyo taasisi nzima imetengenezwa, ni kwamba mume akidhihirisha upendo wake ambaye chanzo chake ni Kristo, mwanamke kwa hiari yake sasa pasipo na kushurutishwa anakuwa ni mwenye kutii, maana kinachohitajika kwake ni kile ambacho kiko chini ya uwezo wake kufanya. Kwa hiyo chanzo upendo inavutia nini? Utii. Ndivyo jinsi.
Lakini Paulo ameanza na utii. Hajaanza na upendo. Sasa
Ndiyo. Kwa nini Paulo akaanza hapa? Kwa sababu anajaribu kumithilisha jambo ambalo linafahamika. Enyi wake watini waume zenu kama kumtii Bwana wetu Kristo.
Ndio.
Katika hali halisi ukiangalia yale ambayo yanatarajiwa hapa katika uhalisia wa binadamu ni jambo gumu. Utii is not natural kwetu. Kwa sababu wetu ni watu ambao wamekuwa katika kiburi, tunapenda kujikweza. Kwa hiyo inapotegemewa kwako kutii, sasa kwa lugha nyingine nitumie kile ambacho kizungu inaita voluntary insubordination. Nitaeleza hapa mbele kidogo. Ya kwamba sio kwamba unapotii inaonyesha kwamba umedhalilishwa. Na sio kwamba unapotii wewe ni mdogo. Kutii is a higher expression of love. Ndio kitu ambacho tunajaribu kufundishwa hapa. Na kumbuka kutii ni reciprocal. Mungu alitupenda mwanzo, sasa sisi tunampenda. So huu utiifu is not a sign of weakness. Na pia hairuhusu sasa ya kwamba you lord over wale wanaokutii. Ndio jambo.
Aha, hapo ndio nilikuwa nataka tuende. Mwalimu Keter.
Naam.
Kwa point ya Mwalimu Edwin. Sasa swali langu nauliza, kwani ina maana kwamba basi mke asipopenda, kama hapendi basi asitii?
Swali nzuri mwalimu. Nafikiri inafaa kwanza tuweze kuelewa. Unajua msingi mambo ya familia ni mambo mazito. Kuna mafamilia ambazo mwalimu Acha niende kwa point.
Mwalimu enda kwa point. Pitapita kando.
Nisiende story.
Usiruke hii point.
Kwanza acha niseme hivi mwalimu. Mwili kama vile nakuona sasa mwalimu, uko na kichwa kimoja. Ingekuwa kuna vichwa viwili hapa, hii mwili ingekuwa dysfunctional.
Angekuwa kwa show.
Angekuwa
Ingekuwa zina kila moja
Museum.
Ingekuwa ni hatari.
ingekuwa inatafuta ubingwa.
Sasa inamaanisha kwamba mwili inafaa ikuwe na kichwa ngapi? Kichwa kimoja. Sasa wakati unapoongelea mwalimu mambo ya submission ama mambo ya kutii katika hali ya mke kutii bwana, si kwamba anashurutishwa wakati Paulo anapoongea hili, si kwamba anakuwa forced kusubmit. It is willingness. Ndio maanake anaongelelea a functional family.
Hapo.
A functional family. Yani mambo yenye Paulo anaongelea ni kwamba wakati mme amekubali Kristo na wakati mke amekubali Kristo. Sasa hii ideal situation ni kwamba mke anafaa kutii mme. Lakini mwalimu, inafika swali ambalo umeuliza ni nzito sana. Mwanamume ambaye sasa anamdharau mke wake ama anampiga ama anamfanyia mambo mengi, je, huyu mke anastahili kufanya nini? Katika hali ya Ukristo mambo mengi inaweza kuwa ni magumu kwa huyo mke. Mwalimu, ikiwa mambo imekuwa mgumu, kuna yale mambo unaweza ukafanya kama mke kwa mume wako, yale mambo ambayo unaona hayata kudhiri ama hayata kudhuru maisha yake.
Kudhuru,
Lakini ikiwa mambo imekuwa ni threatening of life ya huyu mke, basi Paulo ile hajaongelelea kwamba sasa endelea kusubmit. Asante.
Mwalimu Onyango, hapo hapo.
Ni mambo ni mazito haya.
Sababu kama jamani nyang'au sasa tutaendaje?
Jambo la kwanza, hakuna familia itasimama bila maombi.
Kweli.
Na unajua maombi ndio yanasimamisha familia. Maana mwovu hutembea kwenye nyumba ambazo hazina familia.
Ndio mfano ambao mwalimu alitoa Israeli ambao weke damu kwenye mima milango. Mtu ambaye anafunika familia yake kwa damu ya Yesu Kristo huwa anapata kinga halisi. Na tunaona pia hii picha inakuja hata kwa Yesu mwenyewe. Tukiona wale ambao inadaiwa aliumba wakimgeuka, wakimdharau, wakimtemea mate, wakumpiga, lakini mwisho aliongea jambo akasema wasamee.
Hawajui
Hawajui kile wanachofanya. Kwa hiyo mwanamke anafaa kumwombea mume wake. Na kila wakati ajue tatizo.
Mpaka siku atauawa.
Huyu mke anafaa kuombea mume wake, na pia kuna kanisa liko ambalo linafaa kwenda ku, maana Biblia imesema wazi, ndugu yako kosea, nenda waambie wazee. Kwa kuna njia ambayo mwafaka anaweza kutumia.
Mimi nina example halisi. Na kukata kidogo uendelee.
Haya.
Nina mfano ambao rafiki zangu wengine tu walikuwa hivyo tu, walikuwa huyu mama akienda kanisani, wazee wa kanisa wanamshauri, wanasema fanya maombi, vumilia tu atabadilika. Mwisho alimkunguta siku moja, akalazwa hospitali nusu afe. Hivi kidogo alipona hivi, na ni daktari fulani tu alimsaidia ndio akapona, angekufa. Sasa swali, hiyo bado itu iko sawa, natakana tu bado akae hapa akitandikwa.
Sitate.
Unajua ndoa.
Mwalimu, ngoja nikupe jawabu la moja kwa moja. Kuna masuala mengine ambayo yanataka kuchukua hatua Hatua ipo.
ya kisheria.
Na ndio maana kuna sehemu ya akili na kuna sehemu ya moyo. Mfano halisi. Kitabu cha Yoshua. Akani amekwisha kuiba.
Ndio.
Yoshua anafunga mbele za Mungu. Mungu anamwambia ni inuka. What are you doing? Akan, there is a serious problem. Acha kufunga hapa. Nenda tafuta. Kuna mtu ameniasi huku ndani.
Vunja fast yako.
Stop your fast. Si kwamba fasting is not necessary, lakini kuna wakati wa kuchukua hatua.
Kabisa.
Kuna kipindi mwalimu cha kuambia mwanamke vumilia, na kuna kipindi cha kusema ondoka. Maana kama familia haipo katika mpango wa Mungu.
Hebu mnisomee Timotheo wa pili 3.
Haya.
1 mpaka
anza moja.
Ukikuta ndume anakaa hivyo, Timotheo. Timotheo
3 anza mstari wa kwanza.
Anasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa kuna nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi. Tuendelee mpaka ngapi?
Endelea mpaka 6.
Wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao.
Anasema hao nao
jiepushe
nao. Ile manyang'ao yenye tumetaja hapo yote siko hapo ndani.
Kabisa.
Na Wathesalonike wa pili 3:6.
magaidi.
Hapo.
Wathesalonike wa pili 3:6.
3:6. 3:6 inasoma. Ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni na nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mlioyapokea kwetu.
Asante. Mwalimu Onyango, nilikukata, lakini nataka uende hapo sasa 5:25. Anasema enyi waume, wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa na akajitoa
kwao.
Asante. Na
unajua upendo wa Kristo ni aina gani? Unajua anakaa ni kama ni ulikuwa upendo wa kujitoa, yani willing, ile glad, yani kama hata ana furaha kufanya.
Kwanza asante. Haya mafungu umetoa mawili ni yanatangaza wazi ya kwamba mtu ambaye ana upendo wa Kristo hawezi kupiga mwili wake. Ni wazi kwamba ukipita uone mahali mtu anajikatakata na wembe, lazima ujue kuna waya, kuna fuse zimekatika kwa kichwa. Hayuko sawa.
Sasa ukipiga mke wako umejipiga.
Umejipiga. Kwa hiyo ina maana huyu mtu, jambo la kwanza, unajua akiwa tabia imekuja ngeni, labda ameacha imani, ameanza kulewa, labda ameleta mke mwingine. Sasa inafaa mke kwanza kidogo ajivue pale. Sasa huyu amekuwa tena si yule wa kwanza, ili aende atafute angalie, maana hii hali hii inaleta, maana kuna kuvumilia kwingine kunaleta mpaka magonjwa. Unakuta huyu anakufa, ulimwambia vumilia. Hata Kenya tumeona kuna mwingine alikosa mikono yote. Ukamwambia wewe vumilia mpaka mwisho utaokoka. Kuna kwingine wokovu hauji kwa njia. Unakuja pia vile kwa kupima na kujitenga nao. Ili utume watu wewe na saikolojia, huenda kuna watu wana saikolojia, uende muangalie akili, huenda labda ana tatizo linalomsumbua, utaokoa hiyo familia.
Mwalimu, hujajibu swali langu.
Upendo wa Kristo.
Upendo wa Kristo ambao wa kujitoa.
Upendo wa Kristo wa kujitoa.
Tumewafikia nyinyi wanaume.
Asante. Upendo wa anasema Paulo katika hiyo Waefeso 5:25 anasema ya kwamba enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Kwa kama mwanamume, jambo la kwanza unafaa umpende mkeo. Na kumpenda mke ni vile unavyopenda mwili wako. Ukitoka kazini, hakuna mtu ambaye anapenda mke wake akamsukuma, au mke labda amekuja kanisani anasinzia na kumbe ana majeraha hakulala. Na wewe hutaki atangaze, wewe ni mzee unatoa matangazo kanisani lakini hakulala. Kwa ule si upendo.
Watoto wanaangalia wanashinda nyang'au inafanya matangazo. Unajua watu wa nyumba yako wanakujua.
Wanakujua sana.
Wanakufahamu kabisa, wanajua huyu hakuna Ukristo.
Kwa huu upendo unafunika kila kitu. Maana ukiwa na upendo hata hutaona ile mkosa amefanya.
Kweli.
Lakini upendo vile Mungu alituchukua tukiwa wachafu, lakini upendo ukatangulia. Nasi tufanye hivi hivyo katika hao wake.
Amina. Mwalimu.
Naam.
Endelea tu hapo.
Lazima niongeze kitu. Unajua mwalimu, katika ideal marriage Mungu anatufundisha kwamba angalia chenye alifanyia kwanza huyu mtu. Huyu mwanadamu ama huyu mwanaume Adamu alilazwa, alafu hapa akatolewa mbavu, ndio akaumbwa ule mke wake. Ndipo akasema kwamba huyu ni mfupa wa mifupa yangu. Alafu akasema nyama ya nyama zangu. Mbona alisema hivyo? Alafu akasema tena ataitwa mwanamke, maana alitoka kwa nani? Kwa mwanamume. Mbona Adamu alisema mambo haya na unaona Paulo ananukuu katika hiyo Waefeso 5. Mwalimu, ni kwa sababu anataka kutujulisha kwamba ndio tuweze kupenda mwili wetu ambaye ni mke wetu. Tujue kwamba huyu alitoka kwako. Sasa mbona utawezaje kujipiga mwalimu? Haiwezekani. Sasa huyu mke tunafaa sasa tuende katika hali ya kumpenda, maana ametolewa kwako. Na mwalimu, katika hiyo basi kuna principles ambazo tumepata kama vile unaposoma katika kitabu cha Mathayo 19:6. Unaona kwamba anasema kwamba mtu wale watu ambao Mungu amewakutanisha wawili wakao mwili mmoja, maana mke na mume wakao mwili mmoja, mtu asiwatenganishe. Kwa nini Mungu akasema hivyo? Maana hili ndio chanzo ya kuleta watoto katika familia na kuleta watu katika Mungu, na pia hili ndilo kanisa ndogo. Sasa mwalimu, tunaona kwamba Mungu anatarajia kwamba vipindi vya watu wanafaa waishi mpaka siku za mwisho. Na unaona kuna watu ambao wameleta dhana tofauti tofauti.
Kuna kitu umeleta hapo na sitaki tutoke kwa hiyo point.
Kabisa.
Hiyo kwamba Mungu amewaleta pamoja. Na nafikiri hapo mwisho, nafikiri mwalimu isome Mathayo 19 6.
6. Inasoma hata wamekuwa mwili mmoja. Sorry. Hata wamekuwa si mwili, si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Unaona hapo tunaona main subject ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Umeelewa?
Ndio.
Nafikiri hapo ndio nilikuwa nataka Kwamba ndoa, main subject wa ndoa, mada kuu ni Mungu.
ni Mungu.
Ndio.
Si wao wawili kuungana kwa mwili mmoja. Sasa kumaanisha kwamba unapopiga ndoa ni Mungu unapigana naye mwenyewe.
Maana yeye ndio alianzisha.
Sasa kitu kingine pengine mwalimu Edwin.
Naam.
Au muda wetu naona umeisha. Sasa pengine utuletee pia tupate kuelewa. Unajua je, unajua kuna kule ni kama kujitoa muhanga. Unajua unajua Yesu alijitoa muhanga. Sasa Sasa usikumalizie utamu.
ni kama alikuwa anangojea hapo. Umeuliza swali kuhusu upendo wake Kristo. Tofauti kabisa na jinsi tulivyopenda sisi.
Kweli.
Maana wewe na mimi na wengine hapa tulitoa mahari.
Unaweza wataja mwalimu.
Tunaweza tulitoa mahari, ukasema mimi nilimtolea mke wangu mahari kiasi fulani.
Kweli.
Lakini Kristo mahari aliyotoa ni uhai wake. Now that is the difference. Pili, yeye anampenda mke wake, anamtunza ili ajipe ambaye hana mawaa. Kwa hiyo madhumuni ya upendo wake Kristo ni, kwa mfano tumepatiwa vitu vingi na wafanya kwanza. Baada ya kwamba amejitoa mahanga yeye mwenyewe akajitoa kama amejitoa mwenyewe kama mahari. Tena yeye tunaambiwa kwamba anamuosha huyu bibi harusi, anamtakasa. Alafu kuna ahadi anayotoa, Alafu kuna mahali ameenda kuandaa. Baada ya mambo haya kuisha, anakuja kujitwalia kiumbe nadhifu ambacho hakina mawaa, hakina dosari. Kwa hiyo huwezi ukamwangalia ukaona makosa. Mfano halisia kwetu wanaume ni kwamba mwanamke, wewe pia Mungu amekukabidhi, ikiwa wewe unaiga mfano wa mpendi nini mapenzi ya Mungu kwa kanisa. Ukiangalia jinsi ambavyo wanawake nao hujitolea ili ya kwamba uitwe baba ya mtu, sura yake inageuka, muundo wake unageuka,
Unambadilisha kila kitu, anapoteza hata
hata jina, atoke kwao aje kwenu ili akufanye baba. There is a price she pays. Kwa hiyo kile ambacho Mungu anategemea kwetu ni kumfanya mazingira cha kumboresha. Tuwache kumdhalilisha because of the price they pay. So tofauti hapa ni kwamba katika maisha yetu ya ndoa asilia, wanawake hulipa gharama kubwa because even labor pain is normally between death and life.
Kweli.
Hatari.
Kwa hiyo mtu kama huyu anachostahiki ni upendo usio na masharti, but upendo wa malengo. Sijui kama naeleweka.
Nataka acha nafikiri na maneno nilikuwa nataka uongeze hapo, kwa sababu nilikuwa nataka uingize sasa. Unajua umetupa taswira ya mke na mume.
Ndio.
Sasa nilikuwa nataka uingize na kanisa nayo.
Hapo.
Sasa hiyo sacrifice ni gani?
Sacrifice ya kanisa.
Na Yesu yani.
Ya Yesu kwa kanisa. Kitabu cha Warumi na 5:8.
8.
Kwa maana wajua Mungu amedhihirisha upendo. Tungali wenye dhambi akatufia. Muda haupo, kitabu cha Ezekieli 16. Ndo sasa inaleta taswira ya gharama Mungu aliyoingia ili kutufanya watu. Kwa hiyo hata katika kanisa yote ambayo tunafanya ni kuitikia kile ambacho Kristo ametenda. Na je, nafasi yetu ni nini?
Asante.
Kujinyima, kujidhalilisha ili kumwinua.
Mtazamaji, nafikiri walimu wameonyesha wazi kwamba maisha yetu ya ndoa inastahili kuwa ndio injili ya kuwahubiria watu wengine, kwamba ikiwa watu wanatuona sisi, maisha yetu ndio ndoano ya kuondoa gizani. Sasa kama kanisa letu ambalo ni familia, kanisa la nyumbani halina hiyo taa, basi kuna kitu ambacho pengine hatujakifanya. Ndio maana maisha ambayo tunaishi na familia zetu inastahili kuangaza Kristo, kwa sababu familia ndio muscle ya kanisa. Sasa familia ikifa, tutaona kanisani kile kitu kitatendeka, kwa sababu huko ndiko kutakuwa na shida. Sasa tunasema kama vile Hosea na mke wake. Unajua hadithi hiyo ukiisoma utashangaa sana. Mke ameenda amerudi, lakini baadaye mke anasema ilikuwa afadhali kule nyumbani nilipokuwa na mume wangu kwa Hosea, wacha nirudi. Sasa ina maana gani? Kwamba kumbe amejua kwamba alipomwona Hosea amekuja kumnunua hakukataa, kwa sababu alijua kule ni afadhali. Sisi ni watu wa Mungu na Mungu mwenyewe ndio chanzo cha ndoa. Sasa basi sisi tumfuate Kristo alivyonyenyekea, tunyenyekee ili Mungu atutumie. Tunaenda mapumziko, lakini usiende mbali. Tutakaporudi tunaendelea na leseni yetu. Barikiwa.
Kutokea Kenya, Tumaini Afrika.
Wapendwa wa Mungu, Septemba 2 mpaka 6, 16 kuna tukio kubwa sana linakuja lenye baraka. Mtumishi mwenzangu Mchungaji Mark Finley atakuwa kutokea Nairobi akirusha mahubiri ya mwaka. Ninafahamu alivyojiandaa, ninafahamu atakavyotumiwa na Mungu kwa namna ya ajabu. Na kualika ujiandae kuhudhuria, lakini hasa naomba nikualike hasa kumkaribisha jirani yako, rafiki yako, ndugu yako asikose mibaraka hii. Kuna mambo makubwa yatakayotokea. Kwa hivyo ninakualika kuomba sana, lakini kujiandaa. Nafanyeni yote Roho Mtakatifu atakayokuagiza kuhakikisha tukio hili ni la mwaka kwa kweli. Mungu awabariki.
Kila mtu ni mwendo wa kujihusisha, hakuna kutulia, hakuna uzembe, maana tumepewa agizo.
Mtazamaji, karibu tena kwenye awamu ya pili ya kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na leo tuko katika familia. Na nafikiri sitaki kuchoka kukuambia kwamba hapo kuanzia leo jioni tunacho kipindi cha sifa ambacho kitakuja kwako moja kwa moja kutoka New Life SDA Church. Na pengine tu upate kuelewa kwamba kipindi hiki kinakuja kwako na ni cha mibaraka sana. Tuko na kipindi kinaitwa Hope for Africa. Nafikiri mmeona tumevaa t-shirt leo. Leo hatuna tie. Inaitwa Hope for Africa, vitu kalikali sana. Sasa leo tu tunaanza mambo haya na ninatamani kwamba kama una nafasi hapa Nairobi unaweza fika 5th Ngong Avenue, hapo karibu na Barclays 5th Ngong Avenue. Ama kama unajua ukitoka Ngong Road kuna ile barabara inaitwa 5th Ngong Avenue iko karibu na pale polisi, pale traffic. Unajua watu wanaitwa Nairobi area. Hapo ndio ilikuwa headquarter ya traffic ya Nairobi area kwa PCIO na PPO, lakini ukiingia hapo ile njia hivi tu kuna kanisa hapo linaitwa New Life SDA Church. Kuna mibaraka wiki mbili. Pastor Mark Finley kutoka Marekani yuko pale, Pastor Mbaga kutoka Tanzania yuko pale. Na pia kuna vipindi ambavyo ni vya afya. Juu njoo ujue afya yako. Unajua kuna sisi tunatembea wagonjwa. Unajua Afrika sisi bora ushibe. Unajua unaweza ujui kama kumbe wafa. Unatembea mfu sasa.
Marehemu mtarajiwa.
Marehemu mtarajiwa. Sasa njoo usije ukafa mjinga, njoo pale ukasikize mawaidha na saba na nasaha ambayo inapeanwa kwa watu kuhusiana na afya zetu. Kuna watu ambao wanatutizama YouTube, Mungu awabariki sana. Kuna wenzetu Benjamin Odhiambo, Wilberforce Ombita, Joel Omae, Yohana Kitege, nani Jane Nyamoita, Edith Amadi, Dorothy Mbaya. Nafikiri watu ambao wanatutizama kupitia mtandao wetu wa YouTube. Walimu, nafikiri tulikuwa tumegusia mambo fulani. Nafikiri sijui nilikuwa niende kwa Mwalimu Onyango. Mwalimu Onyango, sasa unajua Yesu anapotuchukua sisi ama anapochukua ndoa, sasa unajua akishachukua ndoa kwanza kuna vitu anavifanya. Anaosha, alafu kwanza alilipia kwanza unajua mahari ilishalipwa. Alishalipwa msalabani. Alafu kuna upendo ambao unatokea katika kufa huko msalabani, kulikuwa na upendo mkubwa sana. Alafu anaosha bride, yani mke, alafu anatoa neno la ahadi kwake, alafu mwisho anamtayarisha kwa ajili ya mambo mazito makuu ambayo yanakuja mbele. Sasa nafikiri hebu sasa tupe taswira ya kanisa.
Naam, jambo la kwanza, barua ya Waefeso ni tamu
sana.
Sana.
Unapoangalia taswira ya Efeso imezungumza katika mtu anaita sura mbili. Paulo amezungumza kana kwamba anazungumzia mume na mke, tena hapo hapo ndani ametaja kanisa.
Ndio.
Na unapoangalia Waefeso 5:25 Paulo amesema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Ni nadra kupata mume ambaye yuko tayari kutoa hai kwa ajili ya mke wake. Ni ngumu sana. Hata wakija waseme hapa watu wabaya majambazi, nani anatangulia kufa kwanza? Mume atasema huyu mke
malizana naye kwanza.
Acha tangulie kwanza. Lakini Kristo amejitoa kwa ajili yake. Ndiye anasema ni upendo wa namna gani mtu kutoa kwa ajili ya rafiki yake.
Yohana 15.
Katika mstari wa 32 hapo Paulo anasema siri hiyo ni kubwa. Ila mimi nanena habari za Kristo
na kanisa.
Sasa tunakuta kumbe ili kanisa la Kristo ambalo linazungumzwa tena ni kanisa lingine la ajabu. Kumbe Kristo amelipenda mpaka akajitoa kwa ajili yake. Na hilo kanisa ameliachia njia liweze kuishi kama yeye mwenyewe alivyoishi. Liwe na upendo halisi. Maana Yesu ameonyesha upendo halisi, alikuwa analijali, analilisha, analihudumia kiroho na kadhalika. Yote mahitaji Yesu alikuwa anayafanyia kanisa lake. Ni upendo ambao mume anafaa pia kumfanyia mke wake. Si mke pia ajitafutie kule, maana unajua mke akijitafutia itabidi tena utapata simu zingine si za kawaida.
Saa 4 usiku.
Kwa hiyo unafaa ujitolee mwenyewe kwa kila jambo, upendo halisi uwe na matendo ndani yake.
Mpiga Edwin Mshipa naona anashinda.
Ndio, hatutaki harambee nyumbani. Harambee hatupendi nyumbani.
Mwalimu Ketewe.
Naam.
Changie karo tu.
Nafikiri pia pengine tu tupate kuelewa unajua Mungu anasema ana wivu wa kanisa lake, sio ana wivu. Sasa hebu tofautisha wivu wake na wetu.
Asante. Kwanza Mungu anatupenda kiasi kwamba hataki mtu mwingine tumwabudu. Akasema katika kitabu cha Isaia 54 mstari wake ni wa 5, akasema kwamba muumba wako, muumbaji wako, yani ambaye amekuumba, muumba wako ni mume wako.
Kweli.
Sasa ameweka taswira kwamba sisi ndio mke sasa, kama kanisa sisi ndio mke, alafu Mungu ndio mume wetu. Sasa ikiwa kama vile huwa tunaelewa kama Onyango sasa najua mke ni mmoja kama vile tunajua ni desturi hivi. Hakuna vile Onyango atakubali kwamba nianze kuchukua mke wake. Hakuna. Sasa mwalimu, hivyo hivyo ndio Mungu ana feel. Hataki kwamba tuanze kuabudu mume mwingine ambaye hapa ni mjomba shetani. Hataki tumwabudu. Ndio akasema kwamba he is a jealous God with akasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili 11 mstari wake ni wa 1 mpaka 4. Akasema kwamba mimi nimekupenda lakini niko na wivu, tena wivu wa Mungu. Na huu wivu wa Mungu ni mzuri, maana hataki tupotee, hataki tuende kwa mwingine.
Kuna wivu tuseme naonea kuonea wivu wewe, sitaki kitu kikuumize. Alafu kuna ile
kuna wivu sasa ile ile au binafsi. Sasa mwalimu, hii ya Mungu ni tofauti ya mwanadamu.
Kweli.
Wanadamu sisi tunakuanga na wivu ile ya because nimeona uko na saa ambayo inang'ara na ni kweli inang'ara, naanza sasa kukitamani, niko na wivu juu ya hiyo, maana najitakia. Hatuna hilo labda ni ya River Road. Sasa mwalimu, unaona ninapoiona kitu ambacho uko nacho naanza kuwa na wivu juu ya hiyo kitu ambacho uko nacho. Yaani ni ile wivu kwa sababu sifikii ule upeo ambao uko nayo.
Wivu wa Mungu, for my own good.
wivu wa Mungu Yes. Ndio tusipotee. Anatupenda, yani anatupenda kiasi kwamba hataki
hapo hapo mwalimu kuongeza wivu wa Mungu. Unajua ile andiko ukiangalia Wakorintho wa pili ni 11:2. Maana nawaonea wivu wa Mungu kwa kuwa naliposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira aliye Safi.
safi.
Sasa huu wivu wa Mungu labda umeoa. Alafu ukute mtu labda mke wako anamsalimia zile salamu za kukumbatia kwa kifua. Unajua kuna wivu utakuja. Sasa mtu ambaye ni mke wa mtu hafai kumkumbatia ibilisi. Maana ukimkumbatia ibilisi karibu, ibilisi atakuangusha. Kwa huu wivu wa Mungu unakuja anajaribu kukuvuta mbali na ibilisi na mitego ambayo inaweza kufanya uanguke ili usije ukaharibu ndoa yako.
Wow. Mambo mazito. Mwalimu Edwin. Sasa kuna aya ya 27 hiyo 5:27. 5:27.
Ili tuweze kusoma.
Ndio.
Waefeso.
Apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Sasa unajua kuna nguo zingine unaweza pewa zina kunyanzi. Lazima zipigwe pasi mwanzo ndio uvae. Mimi sijataja mtu. Lakini hizi zinyooke lazima zipigwe pasi. Mungu anapiga vipi pasi ili atoe kunyanzi katika kanisa?
Asante mwalimu. Anachokifanya Mungu ili ya kwamba tuweze kupigwa pasi kwa kutumia lugha yako. Unajua nguo ya nylon ukaosha kwenye maji ya moto utasumbuka sana. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba Mungu ametupatia Roho Mtakatifu ambaye ni amana ya wokovu wetu. That seal unto salvation. Anatupiga pasi kwa jinsi gani? Kitabu cha Wafilipi 2:15.
Ndio.
Anatusababisha kujua mapenzi ya Mungu ni nini na kutupatia uwezo wa kutenda.
Mwalimu Onyango.
Hapo hapo nikiongezea.
Alafu
Asante.
Hello Hope Channel Kenya.
Hello.
Hello, habari ya jioni.
Salama sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Francis.
Francis, unapiga kutoka wapi?
Napiga kutoka Nakuru.
Aha, Francis, una swali?
Yes, swali niko nalo.
Endelea.
Nauliza hivi. Na hili tatizo tunaliona lipo kwenye kanisa.
Ndio.
Na hasa kulingana na kitabu cha Isaya kinasema kwamba kuna wale wanawake saba ambao wanasema wanaitanishwa na bwana mmoja.
Isaya 4, ndio.
Isaya 4:1 ile. Sasa hilo linaweza katika historia ya kufunga mambo ya makanisa.
Asante, asante Francis.
Hali itakuwa ni ile.
Asante, Mungu akubariki. Haya. Walimu, nafikiri hilo swali limeeleweka. Mwalimu Onyango, ulikuwa unasema kitu?
Nilikuwa nasema kwamba nilikuwa katika Isaya 61:10.
Ndio.
Inasema kwamba nitafurahia katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu.
Ndio.
Maana amenivika mavazi ya wokovu. Amenifunika vazi la haki kama bwana harusi. Ajipambavyo kwa kilemba cha maua kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Kwa kumbe kwanza ni mke ama mume jiruhusu kwamba Mungu akuvike.
Kweli.
Ile tabia, maana huwezi kujivika. Huwezi kusema mimi ni mtakatifu, hapana, haiwezekani. Kwa akisha kuvika ndio sasa ule upendo wa Kristo utaonekana ndani yako. Na kuna swali nilikuwa muuliza mwenyekiti, sijui nilikuwa nimelisahau kidogo kabla ya simu kupiga. Kuna swali nilikuwa umeniuliza.
Nilikuwa nimesema unawezaje kumpenda mkeo Vile unavyojipenda.
jinsi unavyojipenda.
Kidogo tu nichukue simu alafu utajibu. Hello Hope Channel Kenya.
Hello.
Habari ya jioni.
Salama.
Tupe majina.
Mimi naitwa Wilson.
Wilson, unapiga kutoka wapi?
Wilson Mungene Ngoita huko Eldoret Moiben Station.
Aha, endelea, kuna swali sio?
Nauliza. Huyu mke
Ndio.
Mke ni nani? Na mume ni nani? Kwa kanisa yetu la Kiadventista.
Asante, asante. Ameenda shortcut. Asante. Sema mke ni nani na mume ni nani? Endelea mwalimu.
Naam, ni kwamba njia ya kwanza Yesu amesema mkinipenda mtashika amri zangu.
Ndio.
Kwa tusipompenda Yesu hatuwezi kuwapenda wake zetu. Na pia tukisipenda wake zetu hatuwezi kupenda mpaka jirani. Kwa upendo wa Mungu ukiwa ndani yetu utakuja kwa mke na utenda mpaka kwa jirani. Kwa huwezi kusema unampenda mke wako kama wakati tayari umeshaona unamkosea, ni ngumu. Kwa ukitaka kumpenda kwanza mke wako, kwanza ni mpende Mungu, alafu huo upendo pia uweke kwa mke wako, utaonekana ndani yako.
Wow. Asante. Unajua huwezi mpenda mtu yeyote kama hujajipenda mwenyewe.
Ni ngumu sana.
Sababu lazima ubrush meno, upige nguo pasi. Huwezi sema unajipenda. Huwezi unapenda mtu na unanuka mapera hapa, lazima ununue mwoga. Unajua kuna kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13 mwalimu.
Ndio.
Wakorintho wa kwanza 13. Kuanzia penyewe.
Upendo.
Kidogo tu nichukue simu alafu tuendelee. Mwalimu, nafikiri mnaandika maswali. Hello Hope Channel Kenya.
Hello Hope Channel.
Habari ya jioni.
Nzuri, naitwa Maina Senda, niko hapa Mwea Kirinyaga.
Maina, endelea.
Nauliza wanaume wale ambao tunaambiwa tupende wanawake kama kanisa.
Ndio.
Na wengine wanakataa kupendeka wanawake. Tuwafanye namna gani? Unajaribu kuwapenda lakini hawataki kupendwa.
Asante. Asante, barikiwa sana. Anasema kuna watu wanapenda lakini hawapendeki. Nani alikuwa anaongea? Mwalimu, tulikuwa tusome Wakorintho
wa kwanza 13.
Inasoma. Upendo huvumilia, hufadhili.
Ndio.
Upendo hauhusudu. Upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii.
Nasikia hiyo point mwalimu. Hauwezi.
Juzi ulinifanyia hivi. Tena leo umerudia.
Change kurudisha.
Unajua wanawake wanaweza kumbuka makosa ya 1952 mwezi wa 3.
Kweli. Saa ngapi?
Saa ngapi?
Kwa umevaa nguo gani?
Leo utarudia habari.
Utakumbushwa. Ukikosea moja, leo nasikia kibaridi sijui kimetoka wapi tena. Sasa utakumbushwa kwa sababu memory yao iko. Unajua mimi hata nasahau. Kuna vitu tu msingi vya kawaida sitakumbuka. Lakini wamama wanasumaku kwenye vichwa vyao. Lakini kuna kitu ambacho pengine walimu nilikuwa nataka mkilete. Unajua hata sanduku la agano lilikuwa na sheria ndani.
Ndio.
Lakini juu yake lilifunikwa na rehema. Na kiti cha rehema. Msingi vya kawaida sitakumbuka. Lakini wamama wanasumaku kwenye vichwa vyao. Lakini kuna kitu ambacho pengine walimu nilikuwa nataka mkilete. Unajua hata sanduku la agano lilikuwa na sheria ndani.
Ndio.
Lakini juu yake lilifunikwa na rehema. Na kiti cha rehema. Kumaanisha kama uko na mke ama mume wako akikukosea, jaribu kufikiri ndio uwe na rehema. Unajua ukiapproach kwa njia ya rehema kuna msamaha utatokea. Ndio, na hivyo hivyo ndio Mungu anatufanyia sisi. Kama hakingekuwa na rehema, sheria ingetumaliza.
Ndio.
Kama ilivyomuua Yesu.
Ndio.
Walimu, kuna maswali yalikuwa yameulizwa.
Ndio mwalimu, swali la kwanza Francis kutoka Nakuru.
kutoka Francis.
Ndio.
Swali lake linaakisia kitabu cha Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza. Inayozungumza kuhusu wanawake.
Wanawake saba.
Wanakuja kwa mume mmoja. Sema sisi bwana, vyakula ni vyetu wenyewe, mavazi ni vyetu, lakini turuhusu tu tuitwe kwa jina lako.
tujiite
Ndio swali anajaribu kuuliza katika muktadha huu.
Walimu, changamkia swali, swali rahisi.
Asante, wacha tu nianze hapo penyewe.
Kwa ufupi mwalimu.
Kwa ufupi. Mume mmoja ambaye anaongelelewa hapo katika hiyo Isaya ni Yesu Kristo. Mwanamke ni kanisa. Kama vile Paulo alisema katika Waefeso 5:32 kwamba nalizungumzia Kristo na kanisa, it's a great mystery. Sasa mke ni kanisa. Nafikiri tumelijibu ile swali la pili pia ambalo liliulizwa na Wilson. Sasa hawa wanawake saba katika Biblia, nambari 7 inamaanisha completion ama inamaanisha perfectness. Sasa unapoangalia ni kwamba hali ya kanisa kijumla katika dunia ni kwamba kutakuweko na mgawanyiko. Kuna wale ambao watasimama na Kristo akiwa mume mmoja, wanakula chakula chake ambaye anakitoa ambalo ni neno lake, na wanavaa vazi ambalo Yesu Kristo ambaye analeta ambaye ni haki yake. Alafu kuna kanisa la pili ambalo wanasema Kristo tuitwe tu kwa jina lako, tuitwe nani? Wa Kristo.
Lakini mafunzo ni yetu.
Lakini mafunzo ni yetu, chakula ni chetu, kumaanisha watafundisha their own doctrines. Alafu
Unajua nguruwe afugiki, lakini kuna mambo mengine pia. Paulo, unajua jambo la kwanza, hiyo ndoa yake iko na A na B. Kuna watu ambao walioana ndoa maybe katika njia ambayo ilikuwa ni nje ya kanisa.
Kweli.
Alikutana na mke ambaye ni amani tofauti na yeye, imefika mahali sasa nyumba inaharibika.
Hawakujuana.
Hawakujuana. Hata labda amezaa watoto 7 na hajui kwao ni wapi. Sasa huenda anasema apendeke, lakini kuna mambo mengi ambayo labda yako kule nyuma ambayo yanafaa kuchunguzwa.
Najua si hatujui.
Sisi hatujui. Njia ambayo ilikuwa ni nje ya kanisa.
Kweli.
Alikutana na mke ambaye ni amani tofauti na yeye.
Imefika mahali sasa nyumba inaharibika, hawakujuana, hata labda amezaa watoto 7 na hajui kwao ni wapi.
Ama hawakujuana.
Sasa huenda anasema apendeke, lakini kuna mambo mengi ambayo labda yako kule nyuma ambayo yanafaa kuchunguzwa.
Najua si hatujui.
Sisi hatujui. Kwa hivyo kibibilia mke halali wa ndoa Mungu amesema anachukia kuachana, Malaki 2:16. Na mtu ambaye Paulo anasema katika Wakorintho kwanza 7:15 anasema lakini yule asiyeamini akiondoka na aondoke, hapo huyo ndugu mume au ndugu mke afungiki. Maana Asiyeamini ndiye
Asiyeamini ndiye anaondoka. Wewe ambao unaamini huwezi toka kwa hiyo ndoa.
Huwezi toka kwa hiyo ndoa. Yule asiyeamini ndiye anachomoka. Kwa hiyo upendo unategemea mlikutana vipi na tatizo gani, na kama unasema apendeki, kanisa lipo, Yesu amelizungumzia, kuna wazee. Mwahi kwenda mkatafuta suluhu kwa wale ambao wakawasaidia, mkaona hali yenu ya kiroho au kumekuwaje?
Mwalimu.
Naam.
Tatizo kubwa Ndio.
Mwalimu, jue muda umeisha. Sasa muwe na haraka kidogo.
Kwa sekunde tu, definition yetu ya upendo ndio ina shida. Maana sisi leo upendo wetu na masharti. Nitakupenda uki.
Upendo watu siku hizi ni ukitoa ndio unapendwa.
Ndo shida. Yes, yes, nitakupenda uki. Kwa hiyo ni upendo wenye masharti. Lakini upendo ambao Mungu amezungumzia ni muda tu hakuna. Kwenye kitabu cha Ezekieli 16.
Kweli. Mstari wa 3 mpaka wa 8 pale.
Ametukuta katika ile hali ya kwamba yani hata huruma hatukustahiki. Hatuhurumiki, lakini akaamua kutupenda hivyo hivyo. Unconditional love. Mzee, unconditional love changes hata mioyo migumu.
Kabisa.
Walimu, maswali yameisha. Maswali yameisha?
Yameisha.
Kuna swali hapa Jane Nyamoita kwa YouTube anasema niko na swali, mume akiwa gaidi mke afanye nini? Nafikiri tulikuwa Tumelijibu na kila kitu kwa muktasari tu mwalimu.
Tulikuwa tumejibu.
Unajua akiwa gaidi inategemea ulipomuoa alikuwa gaidi ama alikuwa gaidi, kwa sababu sasa wakati mnakutana ilikuwaje? Sisi hatukukuwepo. Ndio unaona hata katika swala za kuna baadhi ya dini nyingi mume ni wa imani fulani, mke wa fulani. Sasa imani ya mke wake anaenda hata kufunga mlimani siku hata 20 haonekani. Hiyo wakati wote amenyoa mume wake haki zake, tena akirudi tena anasikia safari askofu amempangia. Ile ndoa haisimami, safari ya kuzunguka na mizigo inaharibika. Kwa hiyo utasema apendeki wakati nyote imani ni tofauti.
Alafu unajua kuna kitu kingine nafikiri sijui kama ni mwalimu akisema, nafikiri ndio ulikisema kwamba watu wengi wanachumbiana kwa muda mfupi. Wana haraka.
Contract marriage.
Pasipo kujuana.
Wana haraka ya kuoana. Mzazi anakuambia kijana wangu nyango, tulia kidogo, enda pole pole.
Enda
Lakini wewe umeangalia, uko na mbio, unajua macho yako inaona hapa.
Naona sura.
Sasa unakimbia. Baadaye sasa akija akiingia kwa nyumba, ndio sasa macho yako inafunguka. Hata si inafunguka, inafunguliwa. Hapo ndio unaanza kuona ile inaitwa rangi sasa ile.
The true color.
Sasa hapo pia nafikiri kuna shida na vijana wetu wengi tu kwa leo ambao hawajajiingiza makosa kama haya tunayasikia. Nafikiri ingefaa wao pia waangalie nini kinatendeka kwanza katika dunia ya sasa.
Mungu ameagiza wasiende kwa Wafilisti, wabaki Yerusalemu.
Wabaki Yerusalemu. Alafu unasikia vijana wanasema hapana, unajua wasichana wetu kanisani au sijui wasichana wetu ni gold.
Utang'olewa macho.
Kabisa.
Wasichana wetu ni gold.
Ndio maana wanafanyiwa poaching kutoka nje.
Wanaweza kuwa na makosa machache machache lakini ni gold. Nafikiri
Mwalimu Stati.
Kuna swali Wilberforce Ombito.
Tujibu ya Wilberforce.
Anasema happy Sabbath question. Identify and explain three major differences the way the Bible and their local culture views the husband-wife relationship in the family. Identify and explain three major differences. Hii sijui kama iko na marks.
Hiyo ni alama ya 40.
Ni kama iko na marks.
Yeah, iko na marks.
Mwalimu, naomba
Three major differences the way the Bible and their local and the local culture views the husband.
Mwalimu, Kuna sehemu hapa ambayo inaangazia hiyo kidogo, ikitoa utamaduni ya ndoa ilivyokuwa katika watu wa Kiyunani.
Ndio.
Ambako mtu alikuwa na haki, kwa lugha ya Kiyunani inaitwa pater familias. Ya kwamba mume alikuwa na haki To punish harshly or even to kill his wife, children or even slaves.
Hata ya kuua.
Hiyo was cultural. Anacholeta Paulo sasa ni tofauti. Anatupatia mume ambaye tayari amekufa kwa ajili ya familia. That directly answers his question.
Ashalipa.
Amelipa kwa kifo. Acha sisi tumetoa 200,000 umechukua loan.
Unajua Biblia pia imeandikwa katika taswira na misingi ya Kiebrania.
Ndio.
Lakini haikumaanisha kwamba sasa, unajua lazima pia mtu aelewe kwamba Muktadha tofauti.
muktadha.
Na unajua pia tuna muktadha wetu wa Kiafrika.
Ndio.
Na kuna vitu ambavyo kwa Waluya wewe ni Mkristo ndio, lakini lazima utavizingatia.
Shida ni kwamba Uluya ulitangulia Ukristo. Ndio shida.
Mwalimu Joash Masese kutoka Nakuru anasema, help me understand John 3:6, Genesis 3:16. How is a woman's desire for her husband a curse?
Na mwalimu anasema Ndio.
Nafikiri umeelewa.
Tamaa yako itakuwa juu ya mume wako, naye
Ya mume wako
mpaka ufe.
Atakutawala. Kumbuka tamko hili linaletwa baada ya uasi.
Kweli.
Kwa hiyo mpango asilia wa Mungu kuhusu ndoa Haikuwa hivi.
haikuwa hivi.
Kwa hiyo sasa inakuja kwa sababu inakuja baada ya matamko sasa ya laana. Kumbuka kwanza ni ardhi inalaaniwa kwa niaba ya binadamu. Alafu sasa ndo utungu unakuja zaidi ya utungu, ndio sasa namjibu mwanamke ya kwamba tamaa yako wewe itakuwa juu ya nani? Ya mume wako, naye atakutawala.
Ndio unaona ile andiko limetanguliza kusema kwa uchungu utazaa. Ndio unaona leo imetimia, hakuna mwanamke anajifungua mtoto kama ana chat kwa uzapo, hutawahi pata. Hilo jambo linakwenda. Hilo jambo limetimia mpaka leo.
Alafu unajua nini mwalimu? Katika misingi ya dhambi hilo curse inaonekana it is a blessing kwa wale ambao watatii. Ndio maanake mume amewekwa kuwa kichwa. Wakati mke
Tukirudi huko huko kwa nini? Ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:13 inasema ni mwanamke aliyedanganywa, si mwanaume.
Si mwanaume.
Unaona? Alafu ndio akasema kwamba, alafu Mungu mwisho anasema kwamba ati lakini Adamu hakudanganywa, kumaanisha alikula akijua. Lakini mwanamke alidanganyika, alikula kwa kudanganyika. Sasa ndio Mungu akaleta remedial measure katika familia kudeal na dhambi, ikawa kwamba kumbe lazima kuwe na hierarchy. Hii hierarchy ni mpango wa Mungu kudeal na dhambi katika familia.
Kabisa.
Sijui kama imeeleweka. Ndio maana mwanamke akawekwa chini.
Yaani upendo wa Mungu ni wa ajabu. Katika Isaya 54:6 niruhusu nisome. Maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni mwake. Yaani jambo la ajabu, hata kama uliachwa. Lakini Mungu.
Mwalimu Eli kutoka Kitale anauliza hivi. Halo wapendwa, mwanamke anastahili kutii mume wake ndio. Lakini swala la kukosa uaminifu, mwanaume anaweza kuendelea kweli kumpenda mkeo? Sasa walimu, swali hili msilijibu mke peke yake.
Mpaka mume.
Ulijibu mpaka mume, kwa sababu watu wengi wanaunyang'au ni kama mke peke yake ndiye ana makosa. Unaona hata maswali inalenga wanawake tu.
Mwalimu, tatizo ni jumuiya ambayo tunaishi sisi is patriarchal. Patriarchal in the sense ya kwamba kuna ubabe dume kwa lugha ya Kiswahili. So ubabe dume huu unamgandamiza mwanamke katika asilia ya mawazo unajua kuhujumu haki zake na mambo kama hayo. Ukweli ndo huu. Wakati ambapo unakuwa unaondoka nje ya ndoa yako, ima ni mke ama ni mume, umpendi huyu mwenzako.
Kabisa.
Jumuiya leo inadanganyika ya kwamba unaweza enda nje na bado nadumisha ndoa. Ndoa haidumishi, maana aliunganisha wawili, mume na mke. Whatever your excuse or even the reason is. Unapoleta mtu watatu katika ndoa, ushaihalifu ndoa.
Kweli.
Kitanda kile kitakatifu umekinajisi, kwa hiyo hamna ndoa. Kinachosalia ni mazoea na tulee watoto.
Yesu hana makanisa. Ako na kanisa moja. Ndio maana Mke ni mmoja tu.
Mke mmoja.
Alisema na hawa wawili watakuwa mwili mmoja.
Hakuna watatu.
Hajasema na hawa watatu.
Hakuna suriama.
Na hakuna.
Mpango wa kando ama hata wa nyuma.
Qurani ngapi? 4:129 inasema hakuna mume awezaye kuwafanya uadilifu kikamilifu baina ya wake.
Hakuna.
Na mstari wa tatu ulisema na kama uwezi, oa mmoja tu. Asante. Mwalimu, kuna Franklin kutoka Lakisama anasema this panel makes it easier for me to understand the lesson better. May God bless you.
Amina.
Mungu awabariki sana. Walimu, muda wetu umeisha. Na unajua umekatika tumkiwa bado mmechemka. Sasa tutawapoesha hapo nje na upepo kidogo. Ili
Mwalimu, umekatika ile nilikuwa nataka kusema kitu tu. Msingi wa kwanza wa ndoa kiroho.
Ndio.
Juu ya kiroho weka masuala ya akili.
Kweli.
After masuala ya akili social. After social, physical.
Asante.
Ukiweka inverse, uhusiano umesambaratika.
Ndio tabu katika
Mtazamaji, tunataka kuondoka studio, lakini tunataka kukuambia kwamba ndoa, Mungu alimtoa mwanamke kutoka kwenye mbavu, ili kama angesema ni wa kukanyagwa angemtoa kwa mguu. Kama angesema kukalia mumeo angemtoa kwa kichwa, lakini alitoa hapa ili wawe equal. Na kulipotokea dhambi, mpango wa kumweka mume chini ya mume ni mke chini ya mume, haja yake ilikuwa ni je, dhambi itafanywa vipi katika familia? Ndio maana kukawekwa ule mpango. Pia nipate kusema hivi kwamba ndoa ni sawa na Kristo na kanisa. Swali, ndoa yako inaangaza Kristo Kwa jinsi ipi?
Kwa jinsi gani?
Na kanisa pia tunawaulizeni, je, nyinyi kama mliposwa Yesu na akalipa mahari kwa kifo chake msalabani, nyinyi mnajibu vipi mambo haya? Yaani kwa tabia zenu inaonyesha mmelipa vipi Kristo kwa maneno aliyofanya. Hapo ndio maneno makubwa sana. Na nafikiri leo tuko na kipindi cha sifa kinachoongozwa na ndugu yetu Lavet Chacha, na tuko na kwaya inaitwa Wasafiri Family Melodies. Wasafiri Family Melodies. Hao ndio leo wanamtukuza Mwenyezi Mungu katika njia ya nyimbo wakiongozwa na ndugu yetu Chacha. Mwalimu Edwin, tufungie kwa ombi.
Tuamini na tuombe. Utupendaye kwa haki Mungu Mwenyezi na Mtakatifu, taasisi ya ndoa uliasisi ukaibuni wewe, ikiwa ndiyo sehemu ndogo kabisa katika kanisa, katika familia. Makusudi yako ni kwamba Kristo akitukuzwa katika familia atatukuzwa katika kanisa na kutukuzwa hata katika taifa. Ndoa ni taasisi ambayo imeingiliwa na mwovu shetani, na kwa sababu hiyo upendo wa wengi umepoa, ile hali ya kwamba utiifu nao umepoa, watoto nao wamekuwa waasi. Tunakualika Baba, ingilia tena katika familia zetu, uweze kutusawazisha na kutukutanisha tena pamoja. Upendo wako uliokithiri usio na mfano ukapate kudumu katika familia zetu. Tuimarike sote kwa ajili ya ujio na ufalme wako. Kwa Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amen. Asante mwalimu, mbarikiwe sana.
Amina.
Mtazamaji, tunataka kuondoka sisi kama tulivyokuarifu tangia hapo mwanzo. Tunaye pastor wetu kutoka kule Marekani atatuhubiria kuanzia kesho kule New Life. Mpango huo kwanza unaanza asubuhi. Sasa tizama runinga yako kuanzia tu asubuhi, utakuwa na mahubiri makali sana na utaendelea kwa wiki mbili. Na hizo siku zingine utakuwa tunatutizama jioni kuanzia saa 9 saa 10 pale, usibanduke, na mambo haya yatakuwa mazuri sana. Kuna Pastor Mbaga ambaye ataleta somo la familia. Pastor Chidi ataleta somo la ama Daktari Chidi ataleta somo la kiafya. Mambo haya usiende mbali, yatakuwa ya manufaa sana katika maisha yako ya Kristo. Ikiwa unataka kufanyiwa ombi, tuma ujumbe mfupi wakati ule, na kuna watu ambao kikundi ambacho kitakuwa kinachukua maombi ya watu na kufanya ombi hapo hapo, ile inaitwa real time. Walimu, nafikiri sisi tunaondoka. Mtazamaji, Mungu akubariki na uwe na weekend yenye baraka.
Amen.